Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tupo na Diamond pamoja na Zuchu. Mapenzi moto kweli kweli. Mapenzi yametaradadi sana. Unajua hawa watu sometimes huwa wanatafuta attention kama tulivyosema, kwa sababu kipindi cha nyuma baada ya kuwa tumeona baada ya kuona Diamond amefuta picha zote za Zuchu, lakini Zuchu pia akafuta picha za Diamond. Watu wanasema kama ni kiki, lakini wengine wanasema kwamba Diamond atakuwa amemchukua huyo binti, maana Diamond pia ni mtu ambaye anapenda piskali, kwa hiyo aka binti ameamua kukapiga chini. Sasa kuna video hapa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu kipindi walipokuwa kwenye siku ya Esma, kwa hiyo kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Esma, walikuwa wana enjoy kabisa wakicheza mduara, vitu kama hivyo. Sasa kuna video moja hapa Diamond anamshikashika Zuchu. Watu wanasema kwamba Diamond alikuwa anataka kushika, anashika ushanga, anatafuta tafuta hivi, Zuchu akampiga mkono kama yeye mtoa basi nawe usinipandishe majini sasa hivi, mimi nikakwambia ninataka kwa hapa hapa mazingira haya tukapigana bure. Umeona? Kwa hiyo manake Zuchu akaanza akawa amempiga mkono Diamond akawa ametoa, lakini Diamond ni mchokozi kweli kweli. Mambo ni moto, nitakuwekea video hiyo uweze kuiona, alafu tuone wadau wanasema nini kwenye comments. Maana watu wengi wametiririka kweli kweli, maoni yao wametoa, kila mtu ameongea la kwake, kila mmoja anatoa maoni yake hapa juu ya hii video. Tuangalie kwanza video. Kama tutaka kuangalia, weka kama Diamond na Zuchu, jana mambo yalikuwa ni moto. Nyie nani kaona kitu ambacho anakifanya Diamond? Ila Diamond ana tabia mbaya jamani. Sijapenda kwa kweli. Kwamba Diamond ana tabia mbaya. Anasema kwamba jamani mbona kama vile wana tunatiana nani mizuka jamani, bure tu jamani, tuacheni basi. Mnatupandishia mizuka ambayo sio poa. Sema Diamond kwa kweli hata unagi aibu au ajui kama yeye ni star mkubwa, kamera zinamulika popote alipo. Anafanya vitu kama hivyo bila kujua kamera zinamulika. Huyu ni star mkubwa, inabidi vitu vingine asiwe anafanya mbele ya Kadamnasi. Atulie kabisa kwamba kamera zinakuwa zinamulika. Kwa hiyo Diamond aache hizo mambo zikiwa zinamulika kamera, manake mwisho wa siku ni kuaibika bure. Akiwa anaonekana hivyo, anakuja kuonekana ni mtu wa ovyo, ni kijana wa ajabu ajabu. Kwa hiyo inabidi apunguze hayo mambo Diamond, sio vizuri. Si vizuri kabisa anachokifanya. Wanasema kwamba kwani nini jamani cha ajabu hapo? Nyie mmeona nini cha ajabu mpaka mnaanza kushtuka hivyo? Mbona mimi naona ni kawaida sana jamani, ninaona ni kawaida sana. Wala sioni kuna kitu chochote cha ajabu hapo, ila vyote naona ni kawaida mno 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 mno. Wanasema kwamba Diamond bana anakamiaga kweli kweli. Diamond anampandisha Zuchu genye. Zuchu mwache mtoto wa watu jamani. Kwenye swala la kuchomwa huko motoni, hao ndio wataubeba msalaba wetu, wala hatuna hofu kabisa, maana wameshashindikana, wamekubuhu kabisa. Wasema mimi nimeona Mondi kapapasa kiuno vizuri. Wasema kwamba wanacheza wenyewe vizuri. Wasema kwamba hapo Asake alitaka ku dash dash alau basi tuache tu. Wasema kwamba mnatuonea wivu hata kumshika cheni mke wangu. Ninamshika cheni ya kiunoni, kwa hiyo niacheni nimshike ninavyotaka. Huyu ni wa kwangu, hii ni mali yangu, msinipangie cha kufanya. Huyu ni Diamond Fake anakuambia alikuwa anamshika cheni mke wake, kwa hiyo msimpangie cha kufanya. Mwacheni amshike, yule ni wa kwake, kwa hiyo msimpe pressure bure wakati ni mali yake. Ashindi asiogope, aogope kumshika kwa sababu eti kuna walimwengu. Wanasema kwamba mbona kama akampiga dole jamani. Wanasema kwamba nilikuwa na hela, nikiwa na hela nitakuwa kama Diamond. Sihofii fulu kuwala tu, maana ukiwa na hela unaenjoy maisha, lakini ukiwa huna hela huwapati watoto kama hawa. Piga kazi mzee baba, mimi hata sishangai, wewe enjoy tu maisha. Wanasema sasa mzungu toleo la mwisho, huku ndo kuna mafala jamani, kwa kweli.
Diamond anawachezea watoto wa kike sana. Wanasema kwamba dada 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 dada, huyu dada ni mbaya, lakini basi tu Diamond sikampendea nini? Wasema ninaye mie plus that plus slap, pumbavu kabisa. Hapo ni kiki ila hakuna mapenzi, twadanganywa tu sisi. Wasema kwa hiyo hajapenda anavyochezewa shanga na mwamba aisee. Hapo Diamond akawa anampandisha mizuka. Wasema kwamba anahamu jamana. Wasema kwamba sasa anakatazia nini wakati yeye mwenyewe kapeleka kiuno chake? Angalia sasa, mwamba alikuwa anachezea cheni ya kiuno. Wasema alikuwa anamtia genye, anachezea ngasha. Mambo ni moto kweli kweli. Wasema sijui alishika wapi Simba, mambo hadharani, akala kofi. Wasema kwamba alikuwa anazitekenya zile ngasha zake. Zuchu akapanda mizuka akataka azisaule nguo pale pale. Wasema kaka fanya baraa, lazima dogo aombe po kwa big big, anajua kuimba ni baraa, huyo ni shemu wetu. Lakini wasema sio wa kwanza jamani, Mondi ni kawaida yake, akamkaushia sasa kama hajui Zuchu sijapenda. Wasema Simba kidogo apitilize. Zuchu akaona kwamba hapana, unakuelekea sasa unaenda kunizalilisha. Wasema kwamba Zuu akampiga mkono Nasibu asimbambie. Sasa nawapenda hawa jamani, ninavyoona Misi anajishobokesha sana. Wasema Mondi mshenzi kweli kweli, kafanya kama anamvuta. Wasema mwana anataka kumkojolesha mtoto wa watu hadharani, sio vizuri Diamond anachokifanya ise. Wasema kwamba ila Mondi tabia mbaya kweli. Wasema kwamba haya mambo ni hatari. Wasema kwamba Masha alisemaga tena Motorola B, mimi nimeona anachezea gitaa, mambo yakaanza kidogo Zuchu kumshinda, uvumilivu kamshinda, ikabidi amzuie. Wasema nimeona hapo wakati anampiga kofi, sijui Mondi alitaka kufanya nini. Wasema Diamond pita huku, wewe lazima uende motoni. Unatufundisha vijana wako ni vitu vibaya sana. Wasema kwamba lakini Zuchu si ndo akipeleka kiuno mwenyewe, Diamond akabidi aanze kupekecha pekecha. Amepekecha we, alafu mwisho wa siku akamwacha. Alipomwacha Zuchu kumbe alikuwa bado anatamani kuendelea kupekechwa. Lakini Zuchu si ndo kamzuia, akampiga hadi na mkono atoe, aondoe mkono wake, vitu kama hivyo. Wasema kwamba lakini Diamond anatutamanisha sisi jamani ambao hatuna wanawake tuna shida kweli kweli. Inabidi na mimi nioe mwaka huu nipate wa kumchezea hivi. Na mimi nipate wa kumtekenya tekenya hivi. Mambo ni moto kweli kweli. Wasema kwamba ila jamani, haya mambo ni hatari. Haya mambo ni hatari. Acha tuone hizi mambo zinaishia wapi. Zuchu na Mondi sijui kama kweli wana mapenzi ya kweli. Sidhani kama wanapendana kweli kweli, ila wanatuektia tu, na bado wakati tukifika tutajua tu ukweli. Ukishajua inakuaje kwa mfano. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtandao kwenye mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema nini kwa subscribe, inatokea alama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly Mr Update wako.